Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala kwa wingi wa rehema zake kwetu, ambaye ikatufisha kwa muda kwa ajili ya mapumziko ya viwiliwili vyetu. Walillahi alhamdu, tumepumzika, lakini pia katuafikisha kuja kuiswali swala hii ya asubuhi kwa jamaa. Tunamuomba Allahu subhanahu wa ta'ala aikubali swala yetu hii na ailipie daraja 27. Leo hii kama ilivyo kawaida, baada ya sala asubuhi hapa kwenye msikiti wa Ijtimai Kidoti, huwa tuna darsa fupi kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali juu ya dini yetu hii, na pia lengo ni kuianzia asubuhi yetu kwenye kheri kupitia darsa ambalo ndani yake tunapata thawabu za hija iliyokamilika kwa wale wasemewaji na yule msemaji, basi huwa tunaandikiwa thawabu za hija iliyokamilika. Leo hii tutakumbushana juu ya yale yanayotakiwa yafanyike mara tu baada ya kutoa salamu kutokana na swala. Yale yanayotakiwa yafanyike mara tu baada ya kutoa salamu kutokana na swala ya faradhi. Haya tushasema huko nyuma, leo tunayakariri ili tuyahifadhi. Tushasema alhamdulillah, yarhamukallah. Baada tu ya kutoa salamu kutokana na swala ya faradhi, unalotakikana uliseme kama ni sunna, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mara ngapi hizo? Mara ngapi? Mara tatu. Au utasema astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alazim. Mara ngapi hizo? Mara tatu. Au utasema kwa urefu astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Utasema mara ngapi? Tatu. Wapo baadhi yenu hapa, baada ya kutoa salamu mtu anapakusa uso, wala usiseme alhamdulillah ukapakusa uso. Umefahamiana? Kitu unachokisema ndicho tunachokufundisha na ndicho kinachotakiwa. Usitoe salamu alafu ukasema alhamdulillah. Unatakikana utulie na useme astaghfirullah, kwa sababu ulitakikana uswali mwanzoni hadi mwishoni, akili yako, moyo wako ukiwa umetulia, kama mbele yako yupo Mungu na unamuona. Mungu anakuona, lakini kama kwamba huyo hapo na unamuona, na kama humuoni basi anakuona unafanyaje. Kwa hiyo huwa umefanya makosa ndani ya swala yako, huwa umefanya makosa ndani ya swala yako. Kwa hiyo la mwanzo kabisa unaomba msamaha kwa Mola wako juu ya mapungufu yako. Umefahamiana hapo? Na tunasema kwa ufupi ili muweze kuzingatia. Baada ya hapo, kama ni swala ya asubuhi Yani umeswali swala asubuhi au ya magharibi. Baada ya kuswali swala asubuhi au ya magharibi, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unasema mara 10, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Unapata nini? Pale uliposema astaghfirullah, kwanza umesamehewa makosa yako madogo madogo, lakini ukisema dhikiri hii basi unaandikiwa thawabu 10, unafutiwa makosa 10, unapandishwa daraja 10, na inakuwa ni kinga yako kwa siku ile, kwa mchana kutwa. Umefahamiana? Inakuwa ni kinga yako kutokana na sheitani na dhambi utakazozifanya kibahati mbaya, basi zote utasamehewa, isipokuwa dhambi ya ushirikina. Hii itahitaji toba. Kwa hiyo kila unaposwali swala asubuhi au swala ya magharibi, baada ya kusema astaghfirullah, au kama utaongeza na dhikri nyingine, lakini usisahau kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara ngapi? Mara ngapi?
10.
Mara 10. Mara ngapi?
10.
10. Baada ya hapo, kama ni baada ya sala asubuhi au magharibi, unasema Allahumma ajirni minan nari, Allahumma ajirni minan nari mara 7. Unasema mara ngapi Allahumma ajirni minan nari?
Mara 7.
Maana yake unamwambia Mungu, ewe Mola, niokoe mimi kutokana na moto. Unasema mara 7. Faida yake ni nini? Ukifa mchana ule au usiku ule, ndio umesema baada ya sala ya magharibi, wewe utakuwa ni mtu wa peponi, kwa sababu Mungu atakuokoa na huo moto. Na pale ulipokuwa unamwambia Mungu, ewe Mola, niokoe mimi kutokana na moto, basi moto huwa unamwambia Mungu, ya Rabbi, mja wako huyu anataka akingwe kutokana na mimi. Tumefahamiana? Kwa hiyo tamko linalotoka kwamba huyo mtu nimemkinga. Kwa hiyo ni muhimu baada ya kuswali swala ya asubuhi au magharibi, usisahau kusema Allahumma ajirni minan nari. Mara ngapi? Mara 7. Halafu baada ya hapo usome Ayatul Kursiyu, usome Ayatul Kursi. Si mnajua ile? Unaisoma ile tena, ile unaisoma kila baada ya swala ya faradhi. Matarajio ni nini? Kwamba wewe na pepo, tofauti yako na kuingia peponi ni uhai, kwamba kama hujaondoka uhai, basi huwezi kuingia peponi. Baina yako na pepo inakuwa ni mauti, kwamba mpaka uitoke roho alafu huko mbele ndio uje uingie peponi. Kwa hiyo kama mnataka muje muingie peponi, basi kila baada ya kuswali swala ya magharibi au swala ya asubuhi au swala ya dhuhuri au swala ya alasiri au swala ya isha, kila baada ya swala ya faradhi usisahau kusoma Ayatul Kursi. Utakuja kumuuliza mmoja mmoja atoe maelezo. Mwisho tunalolieleza kwa muda huu, halafu baada ya hapo unaleta adhkari 100, unaleta adhkari 100, unasema subhanallah subhanallah kama tulivyowafundisha mara 33. Halafu unasema alhamdulillah alhamdulillah mara 30 na ngapi?
Tatu. Alafu unasema Allahu akbar, Allahu akbar kwa kutumia vidole vyako au hata utasbihi. Ukitumia vidole ni bora zaidi, wakati ni idadi ndogo utaijua. Unasema mara 33 Allahu akbar, Allahu akbar, we unalala we. Umefahamiana? Zitakuwa ni 90 na ngapi hizo? 99. Unamalizia kwa ile ya 100 kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au utasema Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila, mara moja. Kwa hiyo inakuwa umekamilisha 100. Nini unakipata? Unasamehewa madhambi yako yote madogo madogo, hata kama yana wingi wa povu la bahari. Kwa hiyo mkiona watu wameswali baada ya kutolewa salamu wametulia, maana yake wanazileta adhkari hizi. Kwa hiyo usikae tu, baada ya kutoa salamu ulete adhkari hizi kila siku, isipokuwa hii tu moja, ile mbili zile ndo unazileta baada ya swala ya asubuhi na baada ya swala ya magharibi. Tumefahamiana ile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na ile Allahumma ajirni minan nari. Lakini ile astaghfirullah mara tu baada ya kutoa salamu, kila baada ya swala ya faradhi. Tumefahamiana? Na ile Ayatul Kursi kila baada ya nini? Swala ya faradhi. Na zile adhkari 100 kila baada ya nini? Swala ya faradhi. Allahumma ajirni minan nar kila baada ya swala asubuhi au magharibi. Kwa hiyo hayo yazingatiwe, nisije nikamuona tena mtu baada ya kutolewa salamu kakaa tu hajui cha kufanya. Kiona watu wamekaa kimya, basi wanazileta hizo. Kwa hiyo na wewe uzilete hizo. Tumefahamiana? Haya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.